Habari za usiku na karibu sana katika Azam News hii leo. Upo nami Nurdin Selemani na mwenzangu Awali ya yote tuanze na muktasari wa habari.
Rose Mrutu.
Amekubali na ameomba tumpe miezi 4.
Kangi Lugola ampa miezi 4 Lugumi kukamilisha kazi yake, amtaka Zitto kuripoti polisi.
Mbowe aonywa kufutiwa dhamana endapo hatofika mahakamani kuendelea na shauri dhidi yake.
Wanaacha kutumia madawa, kwa hiyo ndo hawa ambao wamefariki.
Tatizo la kufeli kwa figo la wasumbua wakazi wengi visiwani Zanzibar.
Na upinzani nchini Zimbabwe wadai wamepata ushindi kwenye uchaguzi wa urais.
Ndivyo ambavyo tunaanza taarifa yetu ya habari hii leo, na ambapo naelezwa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ametoa miezi 4 kwa mfanyabiashara Saidi Lugumi kukamilisha mradi wa kufunga mashine za utambuzi wa alama za vidole katika maeneo mbalimbali ya vituo vya polisi vyenye mashine, lengo likiwa ni kudhibiti ubadhirifu. Waziri Lugola amesema hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari na kubainisha hatua hiyo imefikiwa baada ya kufanya mazungumzo na Lugumi baada ya kuitikia wito wa kufika ofisini kwake hii leo. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Ofisi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ambaye amekutana na waandishi wa habari kuzungumzia mambo mbalimbali, kubwa ikiwa ni kuhusiana na kuweka bayana mazungumzo ambayo yameendelea kati yake na mfanyabiashara maarufu Saidi Lugumi ambaye amesema kwamba amekubali kuitikia wito kufika katika ofisi yake kama alivyohitaji, lakini kubwa ameweka bayana kwamba amemtaka na kumpa miezi 4 pekee kuhakikisha anaenda kumalizia mradi ambao alikuwa bado hajaumaliza. Waziri Lugola amesema kuwa ameamua kuchukua uamuzi wa kufanya mazungumzo na Saidi Lugumi ikiwa ni moja ya njia ya kunusuru fedha za serikali zilizotengwa kwa ajili ya kufunga mashine hizo. Kwa mujibu wa Waziri Lugola, licha ya kuwa ametoa miezi 4 kwa mfanyabiashara huyo, bado TAKUKURU inaendelea na uchunguzi wa mambo mengine juu ya swala hili ili kubaini mambo mbalimbali na hatua za kisheria zichukuliwe.
Nimepata fursa ya kuzungumza naye na kujadiliana naye kwamba mfumo huu ambao unalenga kudhibiti uhalifu aweze kuukamilisha. Fedha za serikali haziwezi zikapotea bure. Lugumi amekubali na ameomba tumpe miezi 4 ili ahakikishe mfumo huo anaukamilisha na kuukabidhi kwa jeshi la polisi ili mfumo huo uweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Lugola akatoa onyo kwa Saidi Lugumi kuhakikisha kuwa anamaliza mradi huo kwa wakati, huku akiweka bayana kwamba ikitokea akishindwa kumaliza kwa wakati, hatua kali za kisheria zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kumfikisha katika mahakama ya mafisadi. Wakati huo huo, Waziri Lugola amemtaka mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe kujisalimisha katika kituo cha polisi mkoani Lindi kwa kufanya mkutano katika jimbo ambalo si lake na kutoa maneno ya uchochezi.
Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe kaenda kufanya mkutano kwenye jimbo lisilo la kwake na akatoa kauli za uchochezi. Zitto Kabwe mahali popote alipo ajisalimishe kwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Lindi ili achukuliwe hatua stahiki, na endapo hatajisalimisha ndani ya siku 2 nitamwelekeza Inspekta Jenerali wa polisi ili Mheshimiwa Zitto Kabwe popote alipo akamatwe.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Lugola akamwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini kumchukulia hatua za kisheria mkuu wa kituo cha polisi cha wilaya ya Kilwa kutokana na kila anachodai kuwa amelifumbia macho swala la Zitto kufanya mkutano kinyume na sheria.
Pia namuelekeza Inspekta Jenerali wa polisi achukue hatua Kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya Kilwa ambaye ni OCD, ya kwa nini hakuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa kuendelea kufanya yale ambayo tumeyakataza.
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imempa onyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa kushindwa kufika mahakamani na kusisitiza kuwa watamfutia fungu la dhamana alilojiwekea kama ataendelea na tabia yake katika tarehe zinazopangwa na kutoa sababu zisizo na msingi. Temaluge Kasuga ndiye mwenye maelezo zaidi.
Onyo hilo limetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Willibrod Mashauri baada ya kusikiliza hoja zilizotolewa na mdhamini wa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Mbowe kwamba amekwama kwenye foleni na kuchelewa mahakamani hapo, ambapo mahakimu amedai kuwa sababu hizo hazina msingi wowote. Katika hatua nyingine, Mashauri ameziondoa barua za kutaarifu mahakama kusudio la kukata rufaa zilizowasilishwa na mahakamani hapo na upande wa utetezi kwa kile kinachodaiwa kuwa washtakiwa hawajazingatia utaratibu wa kuziwasilisha. Wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameiambia mahakama kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali na kubainisha kuwa wao wapo tayari kuendelea na hatua hiyo. Baada ya wakili Nchimbi kuyaeleza hayo, wakili wa upande wa utetezi Hakimu Mwasipu anayemwakilisha wakili Peter Kibatala na James Mtobesya amesema kuwa ni kweli kesi hiyo imekuja kwa ajili ya maelezo ya awali, lakini hawajapewa maelekezo ya kuendelea na maelezo ya awali, jambo linalosababisha kuomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi Agosti 2 mwaka huu. Baada ya Mashauri kusikiliza pande zote mbili, mahakama imeridhia na kuiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 2 mwaka huu. Viongozi hao 9 wa Chadema wanakabiliwa na jumla mashtaka 13 likiwemo la kufanya mikusanyiko isiyo halali. Mbali na mwenyekiti wa Chadema, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee.
Serikali imesema imekamilisha maandalizi yote muhimu ya utekelezaji wa sheria mpya mfuko wa PSSSF na utaanza kufanya kazi rasmi Agosti mosi ya mwaka huu, yaani kesho. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, ambapo amewatoa hofu watumishi wa umma kuhusu mfuko huo. Aidha, waziri Mhagama amesema pamoja na kuanzishwa kwa mfuko mpya wa PSSSF, sheria hiyo pia imefanya marekebisho kwenye sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF ili kufanya mfuko huo kuwa mfuko utakaohudumia wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta zisizo rasmi hapa nchini.
Sasa napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa serikali imekamilisha maandalizi yote muhimu ya utekelezaji wa sheria mpya ya PSSSF na imeridhika kwamba sasa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma unaweza kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake hapa nchini. Sasa kwa misingi hiyo, napenda kutangaza rasmi kwamba kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu hicho cha kwanza na kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya PSSSF, nimeteua tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 2018 kuwa ndio tarehe rasmi ya kuanza kutumika kwa sheria mpya namba 2 ya mwaka 2018 ya mfuko mpya wa PSSSF.
Ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama. Uelewa mdogo wa wananchi juu ya maradhi ya figo kushindwa kufanya kazi imekuwa tatizo kubwa inayoikabili kitengo cha maradhi hayo katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, hali inayosababisha vifo vya watu 25 tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei mwaka 2017. Licha ya changamoto hiyo, kitengo hicho kimefanikiwa kuwahudumia wagonjwa 66 wa maradhi hayo na wagonjwa 11 wametibiwa na kupona ugonjwa huo. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Tatizo la kufeli kwa figo ni miongoni mwa magonjwa yanayoendelea kuwakumba wananchi wengi visiwani Zanzibar. Miongoni mwa sababu za ugonjwa huu ikitajwa kuwa wananchi kukosa mpangilio maalum wa vyakula katika milo yao ya kila siku.
Utumiaji wa dawa za asili nao unasababisha kwa kiasi kikubwa tatizo la kufeli kwa figo. Hapa madaktari wanaoshughulikia wagonjwa wenye matatizo ya figo wanataka jamii kubadilika na kuacha mitazamo hasi juu ya ugonjwa huo, kwani unatibika kama maradhi mengine.
Wengi wao zaidi ni wa chronic, na hawa hata wanapokuja inakuwa tayari wapo katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuwafanyia dialysis ili kuwasaidia, lakini tayari wanakuwa wana na maradhi mengine, wanakuwa hawana tu ugonjwa mmoja, wanakuwa na maradhi mengine, wengine wanakuwa tayari moyo pia umeshafeli. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia kwa dialysis, lakini baadaye wanaacha njiani mtu, alafu ndo anarudia tena, akirudi anakuwa yuko vibaya zaidi. Wengine wanaacha kutumia madawa, kwa hiyo ndo hawa ambao wamefariki.
Na tunawapokea katika stage ambayo ni ya mwisho, kwa sababu figo kufeli na stage yake 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo sisi tunawapokea mara nyingi katika stage ya mwisho. Kwa hiyo tunawaangalia, na kama nilivyosema, watu ambao wanakuja regular clinic, yani kwamba kila mwezi wanakuja ni watu kama 6 kati ya wote 25.
Baadhi ya wagonjwa wanaopokea matibabu katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wamesema tangu waanze kupata huduma katika kitengo hicho wameona mafanikio na kuitaka jamii kuwa na tabia ya kuchunguza afya zao mara kwa mara.
Tokea nije hapa huduma naziona nzuri. Tunahudumiwa kwa kila wiki mara mbili, Ijumaa na Ijumaa nne.
Ila tunaomba tu serikali tusaidie kuhusu dawa tu hizi ziwepo kila ile muda, kwa sababu maradhi yetu ukikaa siku mfano siku 3 au 4 basi na kwa mtihani kidogo.
Twaomba hizi mashine kama zitawezekana zifanyiwe zende tupelekewe na Pemba, kwa sababu wengine tutatoka Pemba na ndio wengi, na kukaa hapa ni tatizo, kwa sababu hatujiwezi mpaka tupate huduma za wazee.
Kwani ili figo liweze kufeli kuna maradhi yanayochangia kufeli kwake, ikiwemo pressure, sukari na kutokunywa maji kwa wingi na kutofuata masharti ya daktari. Hivyo wananchi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanacheki afya zao mara kwa mara ili waweze kugundua maradhi yao mapema. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Korea Kaskazini inadaiwa kujenga kituo kipya cha kurushia makombora ya masafa marefu licha ya mkutano wake na Rais wa Marekani Donald Trump, ambako aliahidi kuachana na mpango wake wa makombora hayo na mpango wa silaha za nyuklia. Afisa mmoja wa serikali ya Marekani ameliambia gazeti la Washington Post la nchini humo kuwa picha za satellite ya kijasusi zimebainisha kuwa kuna shughuli zingali zikiendelea katika kituo ambacho huzalisha makombora ya masafa marefu huko Pyongyang. Bado haijawekwa bayana ni kwa kiwango gani shughuli hiyo tayari imeweza kupiga hatua. Rais wa Marekani Donald Trump alikutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un nchini Singapore Juni 12 mwaka huu, ambapo ulikuwa ni mkutano wa kwanza kwa viongozi waliopo madarakani wa mataifa hayo mawili kukutana tangu kumalizika kwa vita ya Korea ya mwaka 1953.
Muungano wa upinzani chini ya chama cha MDC umedai kuwa mgombea wake Nelson Chamisa ameshinda uchaguzi dhidi ya Rais Emmerson Mnangagwa wa ZANU-PF na wagombea wengine 21. Tamko la MDC limetolewa muda mfupi uliopita na katibu mkuu wa chama hicho Tendai Biti, huku tume ya uchaguzi ya Zimbabwe ikitangaza kuwa takwimu zao za awali zinaonyesha watu waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa jana Jumatatu ni kati ya asilimia 60 na 78 ya wapiga kura wote waliojiandikisha. Tume ilitarajia kuanza kutangaza matokeo ya awali usiku huu. Florian Kaijage ana taarifa kamili.
Shauku ya matokeo ya uchaguzi ni kubwa kwa Wazimbabwe wakiwemo wagombea. Katikati mwa shauku hiyo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Priscilla Chigumba anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia uchaguzi huo.
From the statistics received so far, which we are in the process of verifying, voter turnout ranges from 60 to 78% in some areas.
Kulingana na takwimu tulizozipokea hadi sasa ambazo tunazihakiki, wapiga kura waliojitokeza ni kati ya asilimia 60 na 78 katika baadhi ya maeneo.
The Commission has not yet received figures from a few. From the statistics received so far, which we are in the process of verifying, voter turnout ranges from 60 to 78% in some areas.
Tume bado haijapokea takwimu kutoka maeneo machache ya vijijini kutokana na hali ngumu ya mawasiliano.
The Commission has not yet received figures from a few remote parts of the country owing to communication challenges.
Zoezi la kuhesabu kura na kuandaa nyaraka lipo katika hatua mbalimbali kote nchini.
Vote counting and collation are at various stages countrywide, with most of the polling stations having completed counting.
huku vituo vingi vikiwa vimemalizika kuhesabu kura.
Mwenyekiti huyo pia akazungumzia utaratibu wa kuanza kutangaza matokeo.
We expect that from any time around 3 o'clock this afternoon, we will be in a position to start announcing officially the results.
Tunatarajia kutangaza matokeo rasmi kuanzia saa 9 alasiri hii.
We have received some results, but we expect that from any time around 3 o'clock this afternoon, we will be in a position to start announcing officially the results.
Tayari tumepokea matokeo kiasi, lakini tunapaswa kupitia mchakato wa uhakiki ambao tunaufanya sasa, na kama ulivyo utaratibu, kila kamishna atatangaza matokeo kwa jimbo husika.
We have received some results, but we must go through a process of verification, which is what we're doing now. And as we traditionally do, each commissioner will announce the result for the respective province.
Hata hivyo, tume hiyo ya uchaguzi haikuanza kutangaza matokeo hayo saa 9 kama ilivyotangazwa na mwenyekiti, na badala yake ilitarajiwa kuanza kutangaza saa 1 usiku za Zimbabwe, ambazo ni sawa na saa 2 za usiku Afrika Mashariki. Kuna wagombea 23 wanaowania kiti cha urais, lakini mvutano mkali upo kati ya Rais Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF mwenye umri wa miaka 75 anayewania kuchaguliwa kwa mara ya kwanza dhidi ya mgombea wa muungano wa upinzani chini ya chama cha MDC Nelson Chamisa mwenye umri wa miaka 40. Wote wameeleza matumaini ya ushindi kupitia mtandao wa Twitter. Raia wengi wa Zimbabwe wana matumaini matokeo ya uchaguzi huu wa kwanza tangu uhuru mwaka 1980 bila Robert Mugabe aliyeondoka madarakani kwa shinikizo la jeshi na raia yatasaidia kuinua uchumi wa nchi hiyo uliodorora mno. Mchakato wa uchaguzi huu umetupiwa jicho la karibu na waangalizi wengi wa kimataifa ambao bado hawajatangaza iwapo uchaguzi huo ni huru na haki. Kwa mujibu wa katiba ya Zimbabwe, matokeo yanapaswa kutangazwa ndani ya siku 5 tangu siku ya kura. Florian Kaijage, Azam News.
Naam, na sasa kupitia line ya simu tunaelekea kule Harare, Zimbabwe na kuungana na mmoja wa waangalizi wa uchaguzi huo ambaye alikuwa ni waziri wa zamani wa mambo ya nje ya nchi Bernard Camillus Membe. Habari za wakati huu Bwana Bernard Membe?
Habari nzuri kabisa, habari za Tanzania.
Salama kabisa. Tayari jioni hii tumeanza kushuhudia kwamba upinzani wakijitokeza wafuasi wao wa MDC na kuanza kusherehekea wakisema wamepata ushindi katika kinyang'anyiro hiki. Hii ni ishara ya nini ambayo nyie mpo huko nchini Zimbabwe?
Leo kumekucha na taarifa mchanganyiko, na msema kweli katika mazingira ya aina hii ni tume ya uchaguzi ya Zimbabwe. Na tume ya uchaguzi wa Zimbabwe ilikuwa na mkutano wake leo jioni, na ningeomba Watanzania pamoja na wote wanaotusikiliza, ni vizuri tukawa na imani na maelekezo na matangazo yanayotolewa na tume ya uchaguzi ya Zimbabwe. Lakini mbali ya hayo kuna sauti nyingi sana. Sasa nini kilichotangazwa rasmi masaa matatu yaliyopita? Masaa matatu yaliyopita, mwenyekiti wa tume ametangaza majimbo 7. Sasa hivi wanatangaza majimbo ya wabunge katika kipindi cha siku 3 zijazo, na wameanza leo kutangaza majimbo 7. Katika majimbo 7 yaliyotangazwa jioni hii, ZANU PF inaongoza kwa majimbo 6 na wapinzani MDC wanaongoza kwa jimbo 1. Hiyo ndio habari rasmi ya kitu kinachoitwa verified results. Verified results, matokeo yaliyopimwa na kuthibitishwa.
Kwa maneno yako sasa, tukiwa tayari tume imetangaza majimbo hayo 7 na 6 wanaongoza ZANU-PF. Kwa nini sasa kumeanza kusikika miruzi tofauti na kila mmoja akijinasibu kuibuka na ushindi?
Saa 2 asubuhi leo ilitoka taarifa na inaitwa fake news. Binadamu ni wa ajabu sana, wanaweza kukaa usiku wakatengeneza matokeo. Na ningependa kuwaambia Watanzania, hakuna tokeo hata moja la rais lililokwisha tolewa leo. Mwenyekiti wa tume ameeleza Hakutakuwa na utaratibu wa kutoa matangazo robo robo ya rais. Matangazo yote ya rais yatatolewa siku moja, ambayo ni katika siku hizi 5 zilizotajwa. Kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, matangazo yote yanalenga wale walioshinda kwenye ubunge. Hayo ndio mambo aliyoomba sana watu wazingatie. Katika kipindi cha leo kuna taarifa 3 zilizotoka tofauti kabisa, na kila taarifa inasema tumekwisha shinda tayari, wakati tume inazungumzia aliyeshinda kwenye ubunge. Taarifa hizo 3 ninazokuambia zinazungumzia ushindi wa rais. Sasa nadhani Watanzania tumetoka mbali, hatuwezi kwenda na kila taarifa inayotoka kwa kila mtu. Authority ya taarifa tunazoweza kuziripoti nyumbani ni zile zinazotoka kwenye chombo kilichoundwa kikatiba na ambacho kina taarifa za kuthibitisha.
Kwa maneno yako umesema kwamba tume imesema itatangaza matokeo ya mwisho tu. Kutokutolewa kwa matokeo haya ya awali hakuwezi labda ukawafanya ndo watu sasa kila mtu ajitokeze na kuibuka na matokeo yake ya mfukoni?
Inawezekana kabisa, lakini hatimaye matokeo ya mfukoni yanacho pembeni. Kwa mfano, ungekuja kwenye jiji la Zimbabwe mchana huu kuanzia saa 7:30 na Bulawayo kuanzia saa 7:30 ile mji ulikuwa kimya kabisa kabisa, na unashangaa kumetokea nini. Kumbe kilichotokea ni baada ya ZEC kueleza kwamba taarifa zilizokuwa zinatokea mara za picha za ramani nyekundu, za ramani ya bluu, za ramani ya kijani, matokeo ya wabunge, zote zilikuwa feki zisizotoka kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hiyo ningeomba fanya hivi hivi, kila siku tutakuwa tunatoa, na by the way, leo usiku huu pia wataendelea kutoa matokeo ya wabunge. Sasa kama kura za wabunge zina maana na kura za urais zitapita umo umo, hilo hatulijui na tutalijua baadaye. Lakini ningependa tena kusema kwamba sasa hivi kinachotolewa ni matokeo ya ubunge, na tume ya uchaguzi imekushotoa kikao cha kwanza majimbo 7, na katika majimbo 7 hayo 6 yanaongozwa na ZANU PF, moja wameshinda MDC. Labda ndio maana miji yote imekaa kimya kusubiri pengine tangazo la pili ambalo tutawapasha.
Naam, tukushukuru sana Mheshimiwa Membe kwa kuendelea kutujuza yale ambayo atakayokuwa akiendelea kutokea huko nchini Zimbabwe.
Tutafanya hivyo, asante.
Naam, bado naendelea kwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Nurdin Selemani. Waajiri watakiwa kutenga maeneo maalum kwa wafanyakazi akina mama kunyonyesha watoto wao. Na afisa mkuu kitengo cha habari Wizara ya Viwanda Shadrack Sagati afariki dunia kwa ajali.
Nam, hii ni Azam News, mimi Nurdin, mwenzangu ni Rosi. Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka waajiri kutenga maeneo maalum kwenye ofisi zao ili yatumike kwa kina mama kunyonyesha watoto, huku akibainisha kuanza kwa utafiti wa muda wa likizo ya uzazi kwa wanaume kwa madai kuwa wanaitumia kwa majukumu mengine kinyume na sheria. Waziri Ummy amesema hayo wakati akitoa tamko la wiki ya unyonyeshaji ambayo inaanza kesho Agasti mosi na itadumu hadi Agasti 7 ya mwaka huu. Estabela Malisa anaeleza zaidi.
Suala la kunyonyesha watoto mara baada ya mama aliyeajiriwa kumaliza likizo ya uzazi limeonekana kuwa na changamoto na kumsukuma waziri wa afya kusisitiza umuhimu wa kuwepo kwa maeneo maalumu ya kunyonyesha pindi wawapo kazini.
Ninalitolea maelekezo ni kuhakikisha kila mwajiri anatenga nafasi au eneo maalumu la wanawake wanaonyonyesha waweze kunyonyesha watoto wao wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Na hili naanza kwa Wizara ya Afya. Tunatakiwa kutenga chumba maalum. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Wamekuwa ndio wa kwanza bungeni kuna chumba maalumu kwa ajili ya wabunge na wafanyakazi wanaonyonyesha kunyonyesha.
Lakini likizo ya uzazi kwa wanaume inadaiwa kutumika visivyo, ambapo waziri wa afya ametangaza kuanza utafiti kuhusiana na suala hilo.
Kwa hii likizo ya uzazi kwa wanaume sio ya kwenda kukaa baa kunywa pombe au kwenda vijiweni. Lengo, na mimi nilisema nataka nifanye utafiti, kama haitumiki vizuri ni bora tuifute. Kwanza kuna wanaume wengine ndio wanachukua likizo lakini na nyumbani hawaonekani.
Wiki ya unyonyeshaji itafanyika kwa kutoa elimu jinsi ya kunyonyesha kwa usahihi ili watoto wawe na afya nzuri na kuepuka udumavu wa akili, na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni msingi wa maisha. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Afisa mkuu wa kitengo cha habari Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji, Shadrack Sagati amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea maeneo ya kijiji cha Minkoto wilayani Chato mkoani Geita wakati wa msafara wa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo ukitokea mkoani Kagera kwenda jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku mganga mfawidhi wa hospitali teule ya mkoa Dr. Brian Mawala naye akathibitisha kupokea majeruhi watano na kusema hali zao zinaendelea vizuri, huku mmoja wa majeruhi hao akiwa chini ya uangalizi.
Lilikuwa na abiria watano, na lilipofika maeneo hayo, dereva katika harakati za kumkwepa binti moja ambaye alikuwa amekatisha barabara kwa ghafla, anayejulikana kwa jina la Happiness James mwenye umri wa miaka 7, katika harakati za kumkwepa dereva aliweza kupoteza uelekeo, gari lilimshinda kidogo na akaelekea upande wa kulia zaidi, na katika harakati za kujikwamua kurudi ili akae sawa barabarani, ndipo akakumbana sasa na mwananchi mmoja ambaye pia alikuwa anatembea, ni mtembea kwa mguu. Huyu ni mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Semeni ambaye sasa hivi ninavyozungumza ni marehemu.
Katika hawa wote tuliopokea majeruhi watano, naomba nirudie, tulipata kwa bahati mbaya tulipata kifo cha ndugu yetu afisa habari ndugu Shedrack Sagati na ndugu Ludovic James, ndugu Lucas Gumuyo na ndugu Yusuf. Kwa kweli kwa sasa wanaendelea vizuri na wako salama.
Naam, huyo ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Geita, Dr. Brian Mawala. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewapisha wakuu wapya wa wilaya za Longido na Arumeru na kuwataka kwenda kushirikiana vyema na viongozi pamoja na wananchi katika kutatua kero mbalimbali ikiwa migogoro ya ardhi iliyokithiri wilaya ya Arumeru pamoja na matatizo yaliyopo kwenye mpaka wa Namanga wilayani Longido. Wakuu hawa wa wilaya walioapishwa mkoani Arusha ni Jerry Cornel Muro wa Arumeru na Frank James Waisumbe wa Longido. Ramadhani Mvungi ameshuhudia uapisho huo.
Nakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi.
Kabla ya kushika madaraka ya ukuu wa wilaya, kwanza ni zoezi la kiapo cha utii wa maadili ya utumishi wa umma.
Mimi Jerry Cornel Muro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuwaapisha wakuu hawa wa wilaya, Gambo amewahimiza kufanya kazi kwa weledi kwa kuzibaini changamoto hususan zilizopo katika mpaka wa Namanga wilayani Longido pamoja na matatizo ya ardhi kwenye wilaya ya Arumeru.
Hizi kazi mnakwenda kuzifanya, mwende mkazifanye kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Tumepewa mamlaka lakini yana ukomo. Ukitaka uende vizuri zaidi, cheza na katiba, cheza na sheria, cheza na kanuni, cheza na miongozo, cheza na maelekezo ya serikali.
Nataka kuambia wana Arumeru, nakuja kwenu kwa ajili ya kuwatumikia, na hii ndiyo ramani ya vita. Hii ndiyo ilani ambayo nakwenda kuitekeleza.
Na kupanga ni kuchagua. Na naomba niwaeleze katika ilani hii, kama yuko mtu ambaye anaona ilani hii haiwezi kutekelezeka Arumeru, basi naomba tupishane barabarani. Mimi ninapoingia basi naye ajiandae kutoka.
Mimi nimekuja kuweka chachu na kuongeza nguvu. Mambo mengi mmeshaanza, mengine mmefika mbali, mmefanya kazi kubwa pamoja na mkuu wa wilaya aliyekuwepo. Ninachoomba tu mimi msisite kunihusisha katika shughuli zote hizo za maendeleo. Ni kweli kwamba nitajifunza mengi kutoka kwenu, na ni kweli kwamba mimi nitaongeza tu kiasi, lakini ninyi mnafahamu mengi zaidi ambayo mimi niko tayari kujifunza kwa hali yoyote ile, na niko tayari kutumwa na ninyi.
Uteuzi wa wakuu wa wilaya ulifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mnamo Julai 28 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Na ambapo baadaye kidogo tutarejea tena kule mkoani Arusha ili kuweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro ili kuweza kujua sasa mwelekeo wake na mikakati aliyonayo katika kutekeleza maagizo ambayo amepewa pia na mkuu wa mkoa. Wasaa mzuri sasa wa utabiri wa hali ya hewa tunajiunga naye Jamal Hashim.
Barabara kabisa. Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim, huku wenyeji wa Arusha hasa katika eneo la Kimandolu pale pamoja na Kijenge Juu wakiniambia hali ya ubaridi baridi fulani hivi inaendelea, na hakika kwamba maeneo yote ya nchi ni makavu usiku huu. Hali hii vile vile ipo katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, hali ya ubaridi fulani hivi ikiwa inaendelea, isipokuwa mji wa Bukoba tunatarajia kuwa na ngurumo za radi usiku. Maeneo mengine ni makavu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaosafiri usiku huu na wale wanaofanya shughuli za uvuvi usiku huu. Hali ni shwari kabisa. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi pale katika jimbo la Dole pamoja na Mkanyageni tunaambiwa hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua tunatarajia katika maeneo yote hapa hadi katika jiji la Dar es Salaam pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mawingu yasiyokuwa mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, lakini hapa tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi baridi fulani hivi. Ukanda wa Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba tukitarajia kuwa na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ngurumo za radi zinatarajia katika mji wa Mwanza, lakini maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi yetu pale katika mkoa wa Kigoma hapa katika jimbo la Buyungu, hali vuta vuta za uchaguzi zilikuwa zinaendelea pale. Pamoja na mambo hayo, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Hali hii vile vile tukitarajia maeneo ya katikati mwa nchi yetu hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali kadhalika mji kasoro bahari hapa Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu sasa tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa hapa hali ya ubaridi hivi itakuwa kali sana. Wale wanaotoka maeneo ya Mchambawima sasa kule maeneo ya Unguja kuja maeneo haya wanaweza wakavaa nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi ili kuepuka hiyo bugdha. Na sasa tumalizie pwani ya kusini, miji hii ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Nami ni Jamal Hashim. Endelea kutizama habari la msiki hadi wakati mwingine tena.
Wafanyabiashara mahakama ya Ndizi waendelea na shughuli zao licha ya kutakiwa kuhamia simu 2000 jana. Na polisi Mara yawashikilia watu 6 kwa kukutwa na nyara za serikali.
Hii ni Azam News, ni Nurdin Selemani, mwenzangu ni Rose Mrutu. Wafanyabiashara wa soko la Mabibo maarufu kwa jina la Mahakama ya Ndizi jijini Dar es Salaam wamesema wataendelea kusalia katika soko hilo hadi watakapopatiwa sehemu yenye eneo kubwa la kuwatosheleza na lenye miundombinu na si soko la simu 2000 ambalo wanadai bado ni dogo aliotoshelezi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya wafanyabiashara katika soko hilo alipozungumza na Azam News na kubainisha kuwa licha ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuwataka wahame katika soko hilo Julai 30 mwaka huu, halmashauri hiyo imeendelea kukusanya ushuru wa soko kama kawaida hadi hii leo.
Sisi sio kama tuko tayari na si kwamba tunagomea hilo, hapana, lakini eneo lile halitoshi. Na sasa kama eneo halitoshi, tunatoka hapa tunakwenda wapi? Pia nasi tunapata mshangao tunapoona yeye ametoa agizo kwamba mwisho wa uwepo wetu hapa tarehe 30, lakini wakati huo yeye anaendelea kuja kuchukua mapato kwetu kama wafanyabiashara, sehemu ambayo yeye kwa kauli yake sehemu mbalimbali, hata kwa kwenu nyinyi nadhani amewajibu hivyo kwamba mwisho ni tarehe 30, lakini hata hii risiti unaona ni ya tarehe 31 leo. Ofisi yake bado inaendelea kukusanya mapato, na hata tukiamka hapa kesho basi tutaendelea kuwa na yeye, bi maana ofisi yake inapokuwepo ndio yeye. Kwa yeye hatutaki sisi kuwepo hapa, lakini bado yeye mwenyewe kama msimamizi wa mapato anaendelea kuja kukusanya mapato na kuendelea na shughuli zake. Kama mwisho tarehe 30, labda muulize naye leo tarehe 31 huu ushuru anakusanya anapeleka wapi? Kama serikali inatambua manispaa ya Ubungo kwamba uwepo wetu sisi mwisho jana.
Ni mwenyekiti wa kamati ya wafanyabiashara mahakama ya Ndizi Mabibo Swadaka Magesa. Jeshi la polisi wilaya ya Serengeti mkoani Mara kwa kushirikiana na askari wa Grumeti limewakamata watu 6 wanaotuhumiwa kukutwa na vipande vikavu 290 vya wanyamapori pamoja na vilivyobebwa katika gari namba T 916 AEU Toyota Land Cruiser mali ya hifadhi ya wanyamapori ya jamii Ikona. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Juma Kanyeti Ndaki amesema tukio hilo limetokea Julai 29 katika kijiji cha Bwetegi kata ya Manchira wilayani humo majira ya saa 11:50 alfajiri.
Aidha, katika tukio hili gari namba T 916 AEU Toyota Land Cruiser mali ya World WMA pamoja na dereva wa gari hiyo na askari mmoja wa WMA wakishikiliwa kwa tuhuma ya kuhusika kusafirisha nyara za serikali.
Taasisi siku zote imekuwa ikiwapangia ratiba maaskari namna gani ya kufanya kazi, namna gani ya kufanya doria. Kwa hiyo taasisi baada ya kuwa imewapangia kazi ya kufanya wakiwa doria, wao wenyewe wameenda kufanya shughuli ambazo hawakupangiwa.
Yusuf Manyanda, huyo katibu wa hifadhi ya wanyamapori Ikona. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amejitokeza na kukosoa uamuzi wa majaji watano waliosikiliza kesi iliyofunguliwa kwa lengo la kupinga juhudi zilizokuwa zikiendelea nchini humo za kutaka kuongeza muhula wa bunge na rais kutoka miaka 5 ambao anahudumu sasa kufikia miaka 7, huku akiridhia kuondoa ukomo wa umri kwa mgombea wa urais ambayo sasa itakuwa si kikomo tena cha miaka 75 kama ilivyokuwa hapo awali. Kasim Kaira anakuja na maelezo zaidi.
Majaji wote walikubaliana kwamba taratibu hazikufuatwa katika njia ya kupenyeza miaka hiyo 7, na ikawa ni kama zawadi ambapo Rais Museveni alitaka kuwapa wabunge kwa kukubali kuondoa kikomo kwa umri. Labda kusikia habari hii yenyewe na vile inavyoendelea na vile imepokelewa ndani ya bunge ambapo tumesikia malalamiko mengi mbali na kauli ya rais mwenyewe. Labda tuongee na John Asiimwe ambaye anafuatilia maneno ya bunge kwa karibu. John, karibu sana kwa Azam TV.
Naam, kwanza kabisa umeona habari hizi zimepokelewa namna gani mbele ya watu hapa bungeni hasa?
Kwa wabunge wengine wanaona ni sawa, ambao walikuwa ni wapinzani wanaona ni sawa na ni kitu ambacho walikuwa wanakitegemea tangia mwanzo, lakini kwa wabunge wa chama tawala wengi wao wanaonekana kama vile haikutakiwa iwe hivyo. Niliongea na mmoja wao juzi ambaye sitaweza kumsema jina lake, akawa anasema wanapanga kuleta tena upya mswada huu. Ukiangalia jinsi sheria zinavyosema haitaweza kupita. Kwa ni bora tu wakubali na hata kama ikiweza kupita haiwezi kuanza na term hii.
Basi naam. Na muhula huu, maanake lazima kwanza wabunge wamalize halafu kuanza upya.
And then
Na hilo ndio lilikuwa pendekezo, kwa sababu kulikuwa kuna shida kwamba watu ni kama wabunge wamejipenda sana kiasi kwamba wametaka mswada huo uanze, lakini ilikuwa ni kama zawadi pia, kwa sababu wengi wao huenda labda wasichaguliwe tena baada ya haya ambayo yalitokea. Kuhusu kauli ya rais mwenyewe, matamshi ya rais kuhusu uamuzi huu, wewe umeyaonaje kama watu wenye kufuatilia bunge? Kuna wale ambao wanasema rais ni kama haheshimu sheria, kwa sababu wale ni majaji ambao wana uhuru wa kuweza kufanya na kuchukua uamuzi kama walivyofanya.
Ni kweli, lakini mimi nafikiri hata angesema nini sasa? Kama ni kitu ambacho tulikaa tukakubaliana fanya hivi na mimi nitawafanyia hivi, lazima atapinga.
Naam.
Mimi kwa muono wangu mimi, lakini si mambo ya rais.
Yakubali. Asante sana Jonas Simon kutoka Parliament Watch, ambapo sasa mswada mkuu ama mjadala mkubwa ambao unaendelea sasa ni kuhusu uamuzi wa majaji hawa ambao umesababisha maswali mengi hapa, lakini pia mjadala ambapo bungeni huenda wakajaribu kuleta mswada mpya utakaojaribu kuangalia namna gani wanaweza wakajiongeza miaka na kuanza na muhula huu.
Nashukuru.
Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa nje ya bunge mjini Kampala.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za ajira kwa watu wenye sifa katika fani mbalimbali zikiwemo za udaktari na ufamasia. Tangazo la JWTZ limetolewa na mkurugenzi wake wa habari na uhusiano Kanali Ramadhani Dogoli alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Mwombaji pia awe na afya njema ya mwili pamoja na akili. Pia awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Mwombaji awe hajawahi kupatikana na hatia ya makosa ya jinai, aidha mahakamani na pengine kufungwa jela. Mwombaji awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, awe na vyeti vya shule, academic certificate and school leaving certificate, awe na vyeti vya chuo, yani transcript and academic certificates. Sifa nyingine, mwombaji awe kama ni daktari, awe amemaliza mafunzo ya vitendo, internship, na pia ametunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi. Sifa nyingine, mwombaji awe hajatumikia jeshi la polisi au jeshi la magereza au chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo.
Serikali mkoani Katavi kupitia kwa mkuu wake wa wilaya Salehe Mhando ameagiza mbao zote zilizokamatwa katika msitu wa hifadhi ya Tongwe zilizoondolewa pamoja na vifaa vya usafiri vilivyotumika kubeba mbao hizo, kwa kuwa uvunaji uliotumika umekiuka utaratibu wa sheria, hivyo mbao hizo zitaifishwe na kuwa mali ya serikali. Ernest Kibada anatueleza zaidi.
Saleh Mhando ni mkuu wa wilaya Tanganyika, anaongoza kamati ya ulinzi na usalama hadi msitu wa hifadhi ya Tongwe na kukutana uvunaji usiozingatia taratibu.
Hakuna kitu chochote kitakachotoka kwenye msitu, kiwe kilikuwa halali ama kilikuwa hakiko halali. Kwa maadhari tu tarehe 25 ambayo tuliitoa kwamba wahusika wao wametoa vitu vyao. Kwa hiyo chochote kiwe chombo cha usafiri, iwe mbao, iwe banzi, chochote kama tumesema kisitoke, basi kisitoke kweli.
Elisha Mengele ni kaimu mkuu wa idara ya mali asili na mazingira, anazungumzia utaratibu aliowapa wavunaji lakini wameukiuka.
Mkurungu ambao tulisema kabisa huu mkurungu usivunwe, na hii inatokana na agizo au waraka wa Waziri wa Maliasili aliyotoa mwaka jana mwezi wa 6 kwamba mti wa mkurungu ni marufuku kuvunwa mpaka hapo maelekezo mengine yatakavyotolewa.
Muli John, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpanda, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mpanda na mwenyekiti wa CCM wa wilaya wakaonyesha hisia zao kuhusiana na uvunwaji wa rasilimali hizo, na hapa wanatoa kauli.
Tunavutwa shati, lakini nina taarifa na sina mashaka sana kwamba kuna juhudi za wahujumu wa maliasili wanahakikisha na kwa wetu, kwa maana ya kuhakikisha tunatekeleza yale maagizo. Tuna watumishi pale wako chini ya mamlaka ya kwako, lakini kuna kazi ambayo natakiwa tukaifanye kwa ajili ya kujenga kizuizi kule kwenye mamlaka ya kwetu.
Kwa sababu tu kuna ushahidi na uthibitisho, maanake ni kuombe sheria ichukue mkondo.
Kibada Enos Kibada, Azam News, Katavi.
Baadhi ya wazazi na walezi wa jamii ya kifugaji wilayani Longido mkoani Arusha wamelaumiwa kwa kudaiwa kuwakandamiza na kuwanyima watoto walemavu na wenye uhitaji maalum fursa ya kupata elimu, huku wengine wakitelekezwa katika shule ama vituo vya kuwalea. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Longido, Charles Mbando, amesema asilimia kubwa ya watoto wenye uoni hafifu wanaosaidiwa shuleni hapo ni kama wametelekezwa na wazazi wao, huku wakiwa na mahitaji muhimu ikiwemo kuhudhuria kliniki ya macho, mavazi pamoja na malazi.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Longido Charles Mbando, anasema asilimia kubwa ya watoto wenye uoni hafifu wanaosaidiwa shuleni hapo ni kama wametelekezwa na wazazi wao, huku wakiwa na mahitaji muhimu ikiwemo kuhudhuria kliniki ya macho, mavazi pamoja na malezi.
Wakati mwingine wanapowaleta wanakuwa kama wamewatelekeza, wakiwafikisha hapa wanatukabidhi, wameshaandikisha, labda wameleta mahitaji yao, ndio mara ya kwanza kuwaona na mara ya mwisho. Unakuta asilimia kubwa tunashirikiana na wadau wengine wa elimu katika kuwalea. Tunapofunga shule tunaangalia tuwapeleke wapi, tuwahifadhi na tuweze kupata mahitaji yao.
Wanafunzi hawa ni wepesi sana, tofauti hata na hawa wa kawaida. Kitendo cha kumwelekeza tu tayari amesha master kile ulichomuelekeza na anafanya vizuri. Kuna wale wanaofichwa, tujaribu kuna nini, jamii jaribu kuwafuatilia ili waweze kule kuwepo shuleni.
Baada ya kubaini changamoto hiyo, wadau kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali likiwemo shirika la Ngorongoro Education Project Tanzania limeeleza azma yao ya kusaidia jukumu la kuwahudumia watoto hao kwenye baadhi ya huduma, lakini wakianzia kwenye utoaji wa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kielimu.
Mwanzilishi wa NET pia tuwakumbuke na watoto wenye hali hiyo. Kwa hiyo katika mgao wa pili wa containers tutahakikisha kwamba zile stationaries zinakuwa sehemu yake inakuwa msaada kwao. Halafu tuna pia nguo hizi za kushindia. Ukiangalia watoto wengi hapa wanaokuja kusomeshwa hapa, mwalimu mkuu alisema mzazi akishakuletea mtoto anakuwa kama amemtelekeza. Kule kurudi na kuangalia tena mahitaji yake inakuwa ni ngumu.
Nichukue fursa hii kuambia wazazi wazidi kuwaleta wale watoto, kwa sababu facilities tunazidi kuboresha siku hadi siku.
Shule ya msingi Longido ina jumla ya wanafunzi wenye uhitaji maalum 12 huku wakielezwa kufanya vyema katika masomo yao. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.
Naam, na turejee sasa kule tena Arusha. Sasa tunaungana na mwenzetu Ramadhani Mvungi. Habari za wakati huu Mvungi?
Salama kabisa Arusha ni kwema kabisa Nurdin, na jioni ya leo tumekuwa na shughuli mbalimbali hapa mkoani Arusha. Jukumu kubwa hapa ilikuwa ni wakuu wawili wa wilaya za Longido pamoja na Arumeru hapa mkoani Arusha wakiwa nakula kiapo leo hii katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha, na ilikuwa pia tu na mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Muro, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo hakuweza kutokea, lakini alikuwa ametuthibitishia kwamba angekuwepo. Lakini hapa niko naye bwana ndugu Mwaisumbe ambaye yeye ni mkuu wa wilaya ya Longido ambaye ameteuliwa na rais hivi majuzi tu na leo ameapishwa na mkuu wa mkoa hapa mkoani Arusha. Kwa dakika hizi chache, pengine utuambie unatazamaje uteuzi huu na ni kitu gani ambacho unaweza kuwapelekea wakazi wa eneo la Longido ambalo ni jirani kabisa na mpaka unaotenganisha nchi za Tanzania na Kenya, yani mpaka wa Namanga. Karibu.
Kwanza kabisa nashukuru sana kupata fursa hii ya kuongea. Kama nilivyozungumza leo mapema tulipokuwa katika hafla ya kuapishwa, nilizungumza juu ya uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, rais mpendwa, rais mwenye uwezo, mwenye kasi ya ajabu katika maendeleo. Na nilizungumza kwamba mimi ni mmoja ya watu ambao nimekuwa nikifuatilia Mheshimiwa Rais toka alipoapishwa mpaka leo, ameweza kutimiza zaidi ya asilimia 56 point ahadi zake mwenyewe na pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa, na muda unakimbia sana, pengine tunajua kabisa kuna shida pale Namanga. Ni mambo gani ambayo hasa unayaona katika mpaka ule wa Namanga?
Ni kweli kabisa kwamba kuna shida kubwa sasa katika mpaka, hasa katika wale watu ambao wanavusha bidhaa bila kuzilipia au zile bidhaa ambazo tunasema ushuru wa forodha. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba ukusanyaji wa kodi unakuwa ni mdogo, ingawa mpaka sasa hivi halmashauri ya Longido imeweza kuvuka malengo iliyojiwekea, lakini bado kunahitajika nguvu ya ziada ili kuongeza nguvu ili ukusanyaji uwe mkubwa zaidi. Lakini pia kuna miradi mbalimbali ambayo tayari fedha zimepelekwa pale kama maji, zahanati ambazo zinahitaji usimamizi. Na mimi nimetoka hapo leo, nilikuwa hapo, nimetembelea na pamoja na mpaka na kila kitu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika ili tuweze kwenda kusonga mbele.
Na kushukuru sana. Ni mkuu wa wilaya ya Longido ambaye ameapishwa hii leo, tukiwa tunazungumza naye hapa Arusha moja kwa moja, na akiwa sasa anakwenda kutekeleza majukumu yake. Nurdin, kwako.
Naam, nikushukuru sana Ramadhani Mvungi akiwa akizungumza na Frank Mwaisumbe. Na hatimaye Waswahili husema wakiamua la kwao kulizuia lisitendeke hawashindwi kwa namna yoyote ile. Hebu angalia tukio hili, namna ambavyo mkutano huu ulivyosambaratishwa na kile ambacho kinaelezwa ni upepo mkali, wengi wanaweza kusema kimbunga. Rose, unaweza mambo ya babu Chazi yale ulikuwa wanafanya fanya sana.
Haya. Mimi si mwaki.
Muulize baadaye atakwambia.
Haya.
Naam, na kabla hatujafikia tamati ya taarifa yetu ya habari, tukujuze tu kwa muktasari yale ambayo tulikuwa nayo.
Amekubali na ameomba tumpe miezi 4.
Kangi Lugola ampa miezi 4 Saidi Lugumi kukamilisha kazi yake, amtaka Zitto kuripoti polisi.
Mbowe aonywa kufutiwa dhamana endapo hatofika mahakamani kuendelea na shauri dhidi yake.
Wanaacha kutumia madawa, kwa hiyo ndo hawa ambao wamefariki.
Tatizo la kufeli kwa figo la wasumbua wakazi wengi visiwani Zanzibar.
Na upinzani nchini Zimbabwe wadai wamepata ushindi kwenye uchaguzi wa urais.
Namna kufika hapo ndio tunahitimisha taarifa habari usiku huu wa leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani, mwenzangu Wakati sio mrefu sana tutajiunga naye Fatma Abdallah Chikawe kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Rose Mrutu.
Kwa heri kwa leo.